Bwana, what up? How you all doing? This is USA maandishi matatu, yani USA. E bwana, tumepata malalamiko mengi sana, watu wanahitaji maelekezo juu ya kununua bidhaa online. Sasa kuna 3 steps ambazo nitakuorodheshea hapa taratibu. Utakapoingia kununua kitu chochote online, unapewa row ambayo inatakiwa uijaze details hizi ambazo mimi ninakupatia. Step ya kwanza, unatakiwa kujaza majina yako kamili. Yani kama mimi naitwa Richard Sebastian Sanga. Yeah, that's me. Ndio majina ambayo unatakiwa kuyaweka pale matatu. Alafu cha pili unatakiwa kujaza namba ya simu. Kwenye namba ya simu pale utajaza namba zetu za USA ambayo ni +1 202 891 9282. Hii itasababisha moja kwa moja sisi kupokea simu moja kwa moja kutoka kwa hawa waliokuuzia hii bidhaa, ambapo tutawaelekeza ni time gani unatakiwa kutuletea bidhaa yako warehouse zetu. Lakini kingine ni address, katika yale mambo ya kuzingatia unaponunua kitu online. Hapa sasa ndo utatakiwa kujaza address za ofisi yetu pale Marekani ambapo tupo. Yes, nisikilize kwa makini. Utaandika warehouse, alafu utaandika 18920, alafu utaandika Earhart CT STE 506. Sasa hapa naomba nikuelekeze kitu kidogo tu. 506 inamaanisha mizigo ya meli, lakini mwishoni pia ukijaza 503 inamaanisha hii ni mizigo ya ndege. Kwa hiyo sisi pale warehouse moja kwa moja tutatofautisha kwa hizi digits za mwishoni, lakini kwenye city utaweka Gaithersburg, moja kwa moja utakuwa umemaliza swala la city. State ni Maryland. Kwenye zip code unaandika tarakimu hizi 20879. Hapo utakuwa umekamilisha kabisa address zetu, na moja kwa moja utakuwa umejaza vizuri kabisa address ya mzigo wako ulionunua online kutufikia katika address zetu za hapa Marekani, tayari mzigo wako kurejea nyumbani Tanzania kwa usalama, uhakika na gharama nafuu. Na cha kukumbusha ni kwamba tupo kwenye promotion ya ukiagiza hujapoteza. Unaweza kukuta wewe ndio mshindi wa ile hari ya pale nje. Mimi nakwambia tuendelea ku keep in touch, you are always the winner.